أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله ربا، وكفرت بالجبت والطاغوت، واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، لا انفصام لها، والله سميع العليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن في تقواه صلاح الدنيا والآخرة، ومن اتقاه وقاه. وتزودوا ليوم الميعاد، فإن خير زاد التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا منها يا رب العالمين. يقول شيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله في رسالته القيمة نعمة الأمن، يقول: من عظيم نعم الله تعالى على العبد نعمة الأمن، فالله جل وعلا وحده هو الذي يؤمن الخائف. إذن فالواجب على أهل الإيمان أن يشكروا الله عز وجل على هذه النعمة العظيمة، فإنه إذا بدل الناس نعمة الله كفرا ولم يشكروا المنعم جل وعلا فإن أمنهم يتبدل الخوف وطمأنينتهم قلقة. فالنعمة إذا شكرت القرت وإذا كفرت فرت. Utukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ukumbusho ambao tutakumbushana sisi na bali si eti tupelekwe na hisia, tusiingiwe na awatif, la, bali tuangalie huu ukumbusho katika mtizamo wa dini yetu ya Kiislamu. Isikubebe yale ambayo kwamba ni masikitiko, isikubebe hisia, la, bali hii ukumbusho wa leo we iangalie katika mtizamo wa Kiislamu, kisha wazin nafsak, kisha pima nafsi yako uone wewe unaangukia wapi. Moja katika wanachuoni ambaye kwamba yupo hai mpaka sasa, kizungumza katika risala yake fupi akaipatia jina Ni'matul Amn, neema ya amani. Kisha akasema min adhimi ni'ma Allah, katika neema kubwa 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 ya Allah subhanahu wa ta'ala ala al-ibadi, ambaye kwamba amemneemeshea akampatia huyu mja, ni'matul amni, ni neema ya amani, neema ya utulivu. Kwa nini? Fallahu jalla wa ala wahdah, ni Allah peke yake, huwa alladhi yu'minu al-khaif, Allah ndio yule ambaye kwamba anampatia utulivu yule ambaye kwamba ana hofu. Allah peke yake ndio yule ambaye kwamba anampatia utulivu yule ambaye kwamba ana wasiwasi. Kisha asema hafidhahullah, falwajib, kwa kuwa hii neema ni neema kubwa, hii neema si neema ya kuchezewa. Kwa hivyo falwajib ala ahli aliman, ni wajib kwa yoyote ambaye kwamba ana sifa ya imani, huyu Muislamu, an yashkuru Allah azza wa jalla ala hadhihi neema. Wallahi, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema ya amani al-adhima, neema kubwa. Kwa nini?
Ikiwa hatutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema tukufu, neema ya amani, fa innahu idha baddala an-nasa ni'matullahi kufra, watu wakibadili neema ya Allah subhanahu wa ta'ala wakakufuru kwa hii neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, walam yashkuru al-mun'im, kisha wasimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna amnahum yatabaddalu al-khawfa, amani ambayo kwamba walikuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala huwabadilishia wakawa tena wana hofu, wakawa tena wana wasiwasi. Ile utulivu ambao kwamba walikuwa nao kwa wao kutomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema ya amani, Allah huibadilishe ikawa ni hofu. Fatumaniyatuhum kadhalika qalqa, ile utulivu ambao kwamba walikuwa nao kila wakati mtu akawa na wasiwasi, kila wakati mtu asiwe na utulivu. Mata pale ikiwa hawataishukuru hii neema ya amani, neema ambaye yule ambaye kwamba aifahamu dini yake kisawasawa huichezea hii neema, yule ambaye kwamba hupelekwa na zile hisia zake akaichezea hii neema, akasahau kwamba hii neema kubwa, akasahau kwamba hii neema adhima. Ndio shekhe asema fa neema, hakika neema kwa ujumla, idha shukirat qarrat, watu wakimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala huwatuluzishia na kuwapatia hiyo neema. La in shakartum la azidannakum, Allah sema laiti mtamshukuru kwa neema yoyote, la azidannakum, Allah atawazidishieni nyinyi hiyo neema, Allah atawafungulieni nyinyi hiyo neema. Lakini kinyume na yake, wa idha kufirat farrat, mkimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yoyote ile, Allah subhanahu wa ta'ala huwaondoshea hiyo neema, Allah subhanahu wa ta'ala huwapokonya hiyo neema, Allah subhanahu wa ta'ala hiyo neema huwanyang'anya nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala akiwakumbusha Makureshi ndani ya Qur'ani, Allah sema awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afabilbatili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah anawakumbusha Makureshi kwamba mwanzo kabla ya hii Uislamu kuja walikuwa hawana amani, kwamba walikuwa kila wakati watu wananyang'anywa, watu wanaibiwa. Lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala alipowaruzuku na kuwapatia hii neema, kisha Allah wauliza afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun, kwa nini msimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema ya amani? Kwa nini msimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema ya utulivu, bali mkaishia kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio Allah bado anawakumbusha falyabudu rabba hadha albayt, awaambie hao majamaa mwabuduni Mola wa hii nyumba, Mola wa Kaaba amekomani Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kazi mbili kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia amani licha ya kwamba walikuwa na hofu, walikuwa naishi katika vita, walikuwa naishi watu hakuna amani. Kubwa zaidi pili, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa hii neema ya amani imepatikana, ikiwa ndo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwafungulia riziki. Allah hataki lingine, Allah hakuhitaji kikubwa, bali anataka tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema ya amani. Allah subhanahu wa ta'ala ataka turejeshe shukurani kwa hii neema kubwa, neema ambayo kwamba ndiyo neema zingine zote zinaiangalia hii neema ya amani. Hii neema ya amani ikikosekana, hata hizi neema zingine mtu hatatamata na hizo neema. Kwa nini? Hakuna amani. Kwa nini? Hakuna utulivu. Ndio Hasan al-Basri rahimahullah alikuwa akisema inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yatamatta'u bin-ni'ma, atamfungulia mtu ampatie neema mashaa, namna anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia, fa idha lam yashkur alaiha, ikiwa hatamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo neema, qallabaha adhaban, Allah ataibadilisha hiyo neema itakuwa ni adhabu. Ndugu zangu Waislamu, ni'matul amn kama qala Sheikh Muhammad Amin al-Jami, ni'matul amni ni'matun la mathila laha, neema ya amani ni neema, hakuna neema mfano wake, bali hutajua umuhimu wa hii neema ya amani ila wale waliokosa hii neema. Hautajua umuhimu wa hii neema ya amani isipokuwa wakati ambapo kwamba utaikosa, ndio utafahamu na kujua kwamba wallahi hii neema ya amani ni neema kubwa. Hii neema ya amani ni neema mtu hafai kuichezea. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema katika dua yake kila wakati, pia wakati mwingine akisema katika hadithi sahihi kwamba man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye kwamba ataraukia hali ya kwamba ana amani katika familia yake, Akitizama wote katika hali ambayo kwamba ni sawa. Neema ya kwanza, neema ya amani, kisha muafan fi jasadihi, pili akawa ana afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi. Mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala pia akamjalia kuna riski kiasi ambayo kwamba watu wake wanaweza kula. Angalia Mtume asemaje, fakaannama hizat lahu dunya, huyu mtu huyu ni kana kwamba amekusanyiwa dunia mzima akapewa yeye. Wakati gani? Ikiwa hii neema ya amani atamkia kunayo. Pili, mwili wake una afya. Tatu, ana kijiriski ambaye kwamba anaweza kula. Mtu kama huyu atambue kwamba yuko katika neema kubwa. Ndio Al-Imam Al-Munawi akisherehesha hii hadithi katika Faidul Qadir sharhi Jami' as-Saghir anasema, man jamaa Allahu lah, yule mtu ambaye kwamba Allah akampenda akamkusanyikia yeye afiyatu badanihi, mwili wake ikawa una afya mzuri, kisha wa amana qalbah, moyo wake ukawa na amani, istiqrar, itminana akawa nayo, haitutawaja sehemu yoyote ambayo kwamba ataenda ana amani, hana wasiwasi, akuruhusa, anaweza tembea. Kisha wakafafu aishihi biquti yaumi, na akapata kijiriski ya hiyo siku. Sheikh asema wasalamatu ahlihi, pia watu wake wote akaona wako sawa, hakuna wasiwasi. Munawi asema faqad jamaa Allahu lahu jami'a ni'am, huyu ni kana kwamba amekusanyiwa yeye neema zote, huyu ni kana kwamba amepatiwa neema zote, akapatiwa yeye. Kisha mwisho anasema fayambaghi, yafaa, fayambaghi, yastahiki alla yustaqbala yaumi, mtu kama huyu asikabili hiyo siku ambayo kwamba iko ndani yake, dhalika illa bishukri, isipokuwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, neema ya amani neema kubwa. Neema ya amani si neema ya kuchezewa. Neema ya amani wallahi, ikikosekana watu wataitamani hii neema. Ngapi katika watu mtaa wetu huu tunaona tuko na wao sehemu wametoka, kilichowafukuza wamekosa hii neema ya amani. Ikhwani na fi Sudan, wangalie mandugu zetu wa Sudan wanalia nini? Wanaitafuta hii neema ya amani, neema ambayo kwamba leo watu wanaichezea, neema ambayo kwamba watu wanasukumwa na msukumo ambao kwamba si sawa. Angalia dini yako inakufundisha nini. Miongoni mwa umuhimu wa hii neema ya amani kuonesha kwamba ni neema haina mfano wake. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja akimzungumzia mtume wake dhakiran dua khalilihi alayhi salam, akizungumzia akitaja dua ya Khalil Ibrahim alayhi salatu wasalam ambaye kwamba alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama uzito wa neema hii. Huyu Ibrahim anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hii neema ya amani, kwamba imetosha tu kwamba hizi aya mbili mtu aone umuhimu wa hii neema. Imetosha tu hizi aya mbili mtu asiichezee neema ambayo kwamba iko ndani yake, neema ya amani. Allah asema ndani ya Qur'ani, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada madha aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Wa fi aya thaniya wa qala aidan wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Ibn Kathir, Abul Fida Ismail Ibn Kathir akisherehesha aya hii asema talaba Ibrahim alayhi salatu wasalam katika aya ya kwanza kwanza alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala nini? Tahqiqul amni. Allah jalia hii mji iwe na amani. Hii neema hii Allah subhanahu wa ta'ala, hii mji ambayo tuko ndani yake, jambo la kwanza Allah ijalie ndani yake kuna amani, ili hata tatahaqqaqa lahu ibadatullah ala wajhi sahih. Ikiwa itapatikana hii neema ya amani Ibrahim alayhi salatu wasalam, pili ndio itakuwa ndo sababu ya mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ambayo kwamba ni sahihi. Bimaana ikikosekana hii neema ya amani, ibada hakuna. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salatu wasalam, kwa umuhimu wa hii neema, fabadaa bihadha, akaanza na hii kwamba Allah jalia amani, jalia hapa pana utulivu. Kisha asema Ibn Kathir, lianna al-insana, kwa kuwa huyu binadamu huyu fi halati alfitan, katika hali ya fitna, walqalaqil, na hali ambayo kwamba hapajatulia, vuta ni kuvute, kwamba hakuna utulivu. Yushghiluhu alkhawfu an ibadati llah, huyu atakuwa na hofu hawezi tena fanya ibada, huyu hatakuwa na utulivu wa kufanya ibada. Kwa nini hakuna amani? Kwa nini hakuna utulivu? Ndio asema warubama, angalia Ibn Kathir asema, na wakati mwingine huenda huyo mtu kwa kuwa hii neema ya amani imekosekana, zagha kathirun min anil haqi, wengi hupomoka, wengi wakatoka katika haki. Wa hadha amrun, hii jambo ambayo inazungumzia hapa Ibn Kathir ni jambo ambalo kwamba lipo. Wangapi Kwa kuwa walikosa hii neema ya amani, ikawa ndio sababu ya wao kuritadi kutoka katika dini ya Uislamu. Angalia ndugu zetu wa Suria, ni nchi ambayo kwamba ilikuwa na amani na utulivu, lakini angalia sasa ikawa ndio sababu na hata baadhi ya wao kukufuru. Kwa nini? Hakuna wakati wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wakati yeye kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha pili asema Ibrahim alipomuomba asema aya ya pili, bada bil amni, kwanza alianza na amani, kabla riziki, kabla ya kuomba riziki. Kwa nini? Lisababaini, akataja sababu mbili. Kwa kuwa maisha ya binadamu hii jambo kubwa mko mwalafikiria, pili ni riziki, kwamba hii riziki ataipata wapi? Na riziki ndio sababu hata iktisad, uchumi wa sehemu kuendelea. Lakini angalia Ibrahim alayhi salatu wasalam alianza na amani. Sababu mbili, asema sababu ya kwanza, lianna istitbabil amni, kule kutulizana, pakawa kuna amani, kuna utulivu, sababu liriziki, hii ndio sababu ya riziki kupatikana. Hii ndio sababu jamaa ataifanyia kazi aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, atafanya intishari kwenda kutafuta riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila amani vipi atapata riziki? Bila amani vipi atafanya biashara yake? Kisha pili yasema liannahu la yatibu ta'amun, mtu hafurahi wala mtu hata kula chakula kwa hali amekombania uzuri na kutulia. Wala yuntafau birizqin idha fuqida al-amni, amani ikikosekana hata hiyo riziki ikiwa atakuwa nayo hata ikula kwa uzuri. Pili, kuonesha umuhimu wa hii neema jamaa, kuonesha uzito wa hii neema ya amani. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi kulli shahrin, kila mwezi, idha raa alhilal, akuiona mwezi, inda awali shahri yaqul, mwezi kiingia tu mwanzo, mtume alikuwa akileta hii adhkari, mtume alikuwa akileta hii dua. Limadha? Kuonesha umuhimu wa neema ya amani, kuonesha uzito wa hii neema ya amani, kama ilivyokuja katika hadithi ni Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha raa alhilal, mtume alikuwa akiona mwezi, qala, alikuwa akisema Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Allah, tuoneshe mwezi hii katika hali ya amani, hali ya kwamba tukuna imani, wasalama wal islam watawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Tusa salama niomba Allah subhanahu wa ta'ala mjalie, yani aipate mwezi huo hali ya kwamba kuna imani, kwa kuwa kwa hii imani hii, kwa hii amani ndio sababu ya hii imani kupatikana. Qala Allama Al-Albani, Allama asema Albani kwamba hii hadithi sahihun bishawahidihi. Pili pia wathabata fi musnad al-Imam Ahmad an Abi Sa'id al-Khudri qala qulna yawma Khandaq, sema bana, tulisema siku ya Khandaq, siku ya vita hii, ya Rasulullah, ewe mtume, hal min shay'in naquluhu, je, kuna kitu ambacho kwamba sisi tutasema wakati gani? Faqad balaghatil qulubul hanajira, hali imekuwa ngumu mpaka kiasi ya kwamba masahaba wataka kuinua mkono katika uwanja wa vita yaumu Khandaq, wanamuuliza mtume, tuseme nini? Mambo si mambo, mambo imekuwa mazito. Qala, mtume kusema naam, semeni Allahumma stur auratina mahalul shahid wa amin rawatina. Allah tupatie amani kubwa zaidi wakati mzito, wakati wa vita. Kisha sema rai wa hadithi hii, fadaraba Allahu wujuha adaihi birrihi fahazamahumullah azza wa jalla birrihi. Hii ikawa ndio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala watu hao kuwapatia ushindi. Neema kubwa, neema hii ya amani jamaa, hii ni neema ambayo kwamba haina mfano wake. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أيها الناس أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. نعمة الأمن نعمة لا مثيل له, neema ya amani wallahi ni neema haina mfano wake. Wakitaja miongoni mwa faida hiyo hadithi ya juu ambayo kwamba tulitaja, hadithi ya Umar, anasema miongoni mwa faida ambayo kwamba inapatikana katika hiyo hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kile ikiingia mwezi alikuwa akileta hiyo maneno, asema anna al-amna, kwamba hii amani hii murtabitun bil iman, imefungamanishwa na imani. Bimaana ikikosekana amani hii imani itarudi chini. Kisha asema wasalama, na kule kuwa na usalama, hali ambayo kwamba ni nzuri, murtabitatun bil islam, haijafungamanishwa isipokuwa na hii Uislamu. Kisha Sheikh endelea asema fal imanu, hii imani hii tariqul aman, ndio sababu ya amani kupatikana.
Kisha walislam, na hii Uislamu tariqu salama, ndio njia ambayo kwamba mtu anasalimika katika njia ambayo kwamba ni sawa. Kisha asema waman rama al-amna, yule ambaye kwamba atatafuta amani wa salama na salama, bighairihima, asitumie hizi njia mbili, njia ya imani na Uislamu, dhalla, huu jamaa atakuwa amepotea. Thumma qala ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale waliamini kisawasawa kisha hawakuichanganya imani yao na ushirikina, hao ndio wale ambao watapata amani fi dunya wal akhirah, hao ndio wale ambao wameongoka. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa njia ambazo kwamba itaithibiti hii neema, hii neema kubwa, neema ambayo kwamba tunaichezea, neema ambayo kwamba hatujui uzito wake. Mtu akasema yenye kusema, mtu akaandika yenye kuandika, hiyo neno yako kwamba umeandika ikawa ndio sababu ya maelfu na maelfu ya watu kukosa amani, ukaichezea hii neema. Moja katika njia ambayo kwamba ya kuithibiti hii neema ya amani, neema kubwa, alhirsu ala ta'limi almuslimina umura dinihim. Kubwa zaidi ni pupa kuwafundisha watu dini yao. Mtu asipelekwe na maji, mtu asisukumwe na msukumo wa watu, la, angalie dini yake inasema hii nini. Na hii jukumu si lingine, ni watu wajitahidi waisome dini yao. Ndio al-Allama Imam Ibn Qayyim anasema katika Fawaid, idha dhahara al-ilmi, ikidhihirika ilmu sehemu, fil baladi au mahalla, katika mji au sehemu, qalla sharru, pale shari inakuwa iko chache, watu wameaminika, bimaana wanaifuata dini katika njia ambayo kwamba ni sawa, fi ahliha. Kisha wa idha khafiya al-ilm, ikiwa ile sehemu hakuna ilmu, ikiwa ile sehemu watu hawasomi, hunaka dhahara sharru wal fasad, kubwa zaidi patakuwa na shari na ufisadi wa sampuli mbalimbali. Ndio Ali bin Abi Talib katika maneno yake, na hii maneno yake ni mtu ajiangalia anaangukia wapi. Ali bin Abi Talib alikuwa akimwambia Kumail bin Ziyad an-Nakhai, anamwambia annasu thalatha, watu wamegawanyika sampuli tatu. Kisha wewe ujiangalie katika hawa watu sampuli tatu, aina taka, wewe unaanguka wapi? Kisha akataja mtu wa kwanza, alimun rabbani, kuna mtu ambaye kwamba huu ni mwanachuoni rabbani, anawalea watu na ilmu kuanzia sighari ilmi, kuanzia ilmi ya chini anawalea. Kisha mtu wa pili, wa mutaallimun ala sabili najati, mtu ambaye kwamba anajifundisha ilmu, lakini lengo kubwa anajifundisha ilmu, nia yake ni ya faulu, nia yake ni aongoke, nia yake ni awe katika njia ambayo kwamba ni sawa. Kisha akataja mtu wa tatu, hamajun ru'a ghawgha atba kullu na'ikin yamiluna ma kulli rihin. Mtu wa tatu huyo amekwamba ndio hatari. Mtu wa tatu huyo amekwamba ndio na matatizo. Mtu wa tatu huyo amekwamba ndio mgonjwa. Hamajun, bali akatumia hamajun. Hamajun ni wale wadudu wadogo wadogo ambao kwamba ukiwasha stima wote wanaifuata hiyo stima, wakiona mwangaza wote wanaofuata huo mwangaza. Kisha asema ru'a ghawgha, ghawgha ni watu wafujo, watu hawana adabu, watu hawana nidhamu. Atba kulli naiqin, hao hufuata kila mwenye kuzungumza, hao huwafuata. Yamiluna ma kulli rihin, mahali upepo inaenda ndio wao wanaenda. Wakifasiri hii maneno ya Ali bin Abi Talib, hii qit'a ya mwisho hii, hamajun ru'a, asema man sahabihim, yule ambaye kwamba atawapiga kelele, atawazungumzia, wadaahum, na akawaambia jamaa, njooni tufanye kitu fulani fulani, tabauhu, hao huwafuata, wakachukua huyo jamaa kwamba huyu ndio yuko sawa. Sawaun daahum ila alhuda au aldalal, iwe huyo jamaa amewaita katika njia ambayo kwamba ni sawa au njia ambayo kwamba si sawa, hao hufuata tu. Kwa nini hao hufuata? Kwa kuwa penginepo hawana ilmu ya kuwatoa sehemu kama hiyo. Ndio asema fa innahum la ilma lahum billadhi yud'auna ilayhi, hawana ilmu kwa hii ambayo kwamba wanaitiwa, hawana ilmu kwamba hii kwenda kupiga vifua barabarani kwamba haifai, anaona ni sawa tu. Hii kwenda kuinua kadha wa kadha kwamba Uislamu wake haijamfundisha, yeye anaona ni sawa. Kisha asema haula, hawa watu hao, wa haula, hawa watu min adharri alkhalqi ala aladyan, watu ambao kwamba ni wabaya, wanafisidisha dini, ni hawa jamaa hawa. Ma indahum ilmu, hawana ilmu. Ma yusalun, hawaulizi. Kila niongea, kila naleta rai, unaona hii ndio ya sawa. Mwishowe wallahi wakaleta ufisadi katika ardhi. Ndio Sheikh asema fa innahum alaktharuna adada, hawa ndio wengi katika mujtama. Alaqalluna inda Allahi qadra, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana uzito wote, hawana cheo chochote. Kisha asema wahum hutaba kulla fitna, hawa ndio kuni ya fitna yote.
Hawa ndio kuni ya fitna yote. Kwa nini? Akaona kwamba hii ndio sawa. Akili yake ikamwambia kwamba ni haki yake. Je, mtu akalilia haki ya binadamu, mbona sijiulize haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, ameitekeleza? Ikiwa haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuitekeleza, nini inafaa afanye? Na hali ikiwa ni mbaya, hali ikiwa ni si nzuri, Uislamu inakwambia nini? Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Hakuna msiba wote ambao kwamba itakupata wewe, iwe ni katika dini ama katika dunia, fahamu mwenyewe umeitanguliza kwa mikono yako. Mwisho, miongoni mwa njia ya kuhifadhi hii neema ya amani, hii neema kubwa, muhafadhatun ala uquli almuslimin, we ni kuhifadhi akili ya Waislamu min kulli ma yufsiduha, kwa yote ambayo kwamba inaifisidisha na kuiharibu hii akili. Ndio akataja kwanza, akasema mufsidatul madia, kuna mufsidatul madia, hii akili za Waislamu zihifadhike na hizo. Yeye akasema min kulli muskirin, kwa yote ambayo kwamba ni vileo, wa mukhaddirin, na yote ambayo kwamba ni katika nini, katika mihadharati. Kisha pili ambayo kwamba ndio kubwa kuhifadhi akili ya watu, mufsidatul maanawia, katika hizi mambo ambayo kwamba ni za kimaanawia. Wa huwa ashad wa hiya ashad, hii ndo hatari, kwa kuwa akili za watu hapa zimeshindwa kuhifadhika. Ndio akasema aje minatasawurati alfasida, katika mtu asichorewe picha ambayo kwamba ikaonekana kwamba hii msiba iliyompata ni mtu ameifanya kwa mikono yake, wal afkaru almunharifa, na akapatiwa fikra ambayo kwamba Uislamu haijaifundisha, fikra ambayo kwamba haiko katika Uislamu, akaambiwa kalmudaharati, toka tembea kwenda kapigi katika mitaa Goma huko, kisha wa khuruji ala alhukam, na kutoka katika toa ya mahukam, na mbaya zaidi wanqilabatu, tukasema wacha tufanye mapinduzi. Sultanun dhalumun ghashumun khairun min fitnatin tadum, kiongozi dhalumun amekwamba ni dhalimu, ghashumun amekwamba anafanyia watu ghish, khairun ni bora min fitnatin tadum, kuliko fitna ambayo kwamba itadumu, fitna ambayo kwamba haitatoka. Na narudia tena, wewe angalia mandugu zetu hali zao ni vipi. Angalia mandugu zetu katika nchi yetu ambayo kwamba ilikuwa ni nchi ya Kiislamu, nchi ambayo kwamba inajulikana ni nchi ya ilmu. Angalia Sudan hali ni vipi. Fitna mazalat ila al'an, fitna mpaka sasa inaendelea, mpaka imefikia sehemu nchi inagawanyika, kila mtu anataka kuchukua nchi yake. Kwa nini? Afkarul fasida, walipatiwa fikra mbovu, wakaoneshewa kwamba ninyi haki yenu, nyinyi fanyeni kadha. Uislamu haijatufundisha hivyo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha ndani ya Qur'ani, wakadhalika nuwalli ba'dhu dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun. Yani kiongozi wako wewe jua ni amali yako, amali yako ni batil. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatafuta watu ambao kwamba ni waovu, hao ndio wataangalia maslahi yenu. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Muawiya mwisho kabisa alikuwa akisema, iyyakum, jiepusheni, iyyakum, jiepusheni, iyyakum, kaeni mbali, wal fitna, na fitna, fala tahtamu biha, wewe mali kuna fitna toka, kimbia, usijiweke pale. Kwa nini? Fa innaha tufsidu almaisha. Fitna hii wallahi maisha itaharibika. Hii sehemu tunakaa sasa tunaswali swala Ijumaa haitapatikana. Kwa nini? Neema amani haiko. Kisha sehemu watukadiru neema hii fitna, mtu akijiingiza ndani yake ataikosa neema, inachafua neema. Na mbaya zaidi, waturitul istisal, na ndio sababu ya watu kupotea, alizala kupotea, walhalak, pia watu kuuawa ovyo ovyo. Man sababa hadha, nani amesababisha? Angalia mambo ambayo kwamba penginepo tukaona Uislamu haijatufundisha, Uislamu umetufundisha. Ungapi katika watu leo wakipiga hesabu watu wao hawako, watu wamepotea, hawajulikani sehemu ambapo kama walipo. Ndio Muawiya anasema iyakum wal fitna, jamaa jiepusheni na fitna, kaeni mbali na fitna. Masala usipeleke masala kihisia zako, angalia Uislamu inafundisha nini. Kwa nini? Kuna kesho huko. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda allahumma lil khulafa rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wansur juyushaka fi kulli makan rabbil alamin. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma adim alaina ni'matul amni wal istiqrar ya rabbal alamin. Rabbi ij'al hadha al balada amina mutma'innan wa sa'iril biladil muslimina ya rabbal alamin. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan rabbana innaka ra'ufur rahim. Qumu ila salatikum yarhamukumullah. Aqimis salah.